Asante sana studio. Happy New Year. Hamjavuka nini? Januari inaonekana imelegea hii. Hamna anayelalamika hata mmoja. Yaani watu wanakula milo mitatu vile vile hata uswahilini. Mimi natokea Gongo la Mboto, ni mbali sana. Ukirikosti hapa nauli yake ni kama 35,000 hivi hadi mtaani. Yaani nauli inaendana na nauli ya treni kutoka hapa hadi Dodoma. Kwa hiyo mtu anaenda Dodoma na mimi bajeti ni sawa. Na uzuri wa magari ya Gongo la Mboto yakifika pale Buguruni yanasimama watu wale kwanza. Pale ndo kuna supu hizo, kama una roho nyepesi uli. Hizo supu za vitu vya ndani za mbuzi. Za vitu yaani utumbo umejikunja kunja tu, hujui ni mbuzi, hamna kichwa wala miguu. Kuna supu nilichukua, nilivuta nyama ilifika hadi hapa. Ikajiachia ikapiga jicho ba. Yule mama akasema kama jicho limepona sawa baba, kwa makini. Hiyo ni supu hiyo, muda wote ya uvuguvugu, haiwagi ya moto. Hiyo ni hatari. Nyumba ninayokaa mimi, ndio maana watu wengi hawapendi kukaa na ile nyumba hapo hapo. Yaani mwenye nyumba yangu mimi anagubu huyo. Wanafunga mlango saa 3 eti. Yaani nyumba ya kupanga anaishi kama niko kwa wazazi sasa. Anafunga mlango, kuna siku nimeruka ukuta, kumbe alikuwa amenitegea kwa nje. Akauliza nani, ananifahamu vizuri tu. Akaniambia ruka tena nje ugonge mlango. Kwa nikapanda tena nikaruka nje tena. Nikaanza kugonga geti upya. Ananiuliza tena wewe nani, wakati nilikuwa ndani tena umo umo. Nikahama, sasa niko Goba. Unajua mtaa niliohamia sasa nimekutana na mashabiki wengi. Pale ninapokaa mwenye nyumba kai pale huko Arusha huko. Ya mimi kwa sasa hivi Dar es Salaam tuna maji yanasumbua. Maji yanasumbua sana. Hata waganga sasa hizi hawaagizi kuku, wanaagiza madumu tu yani. Unakuta mganga anasema mizimu inataka madumu matatu. Yasiwe ya chumvi. Mizimu inataka kufua. Hali ni ngumu. Mimi nimemaliza chuo 2015. Mpaka leo sijawahi kuajiriwa. Sijui ni gundu au ni nini yani. Nimeandika sana barua. Kuna CV nimeandika vitu vingi, curriculum vitae. Kwenye hobby nikaandika I can swim. Hata kuogelea sijawahi yani. Kwenye pale kwenye sehemu moja nikaandika I can speak English fluent. Alafu kuna cheti cha form 4 kuna F. Walichoka hao. Ukiingia Google kuna page moja inaitwa Ajira Zetu. Zile ajira kweli zao zile. Niliomba kazi hawasemi hata pole yani. Yaani una apply kazi hawaongei kitu, hawana muda wa kupoteza. Nilikuwa nakaa kwa sister yangu Tegeta kule. Tegeta Mivumoni Center wanapaita. Unajua ukiwa mtaani, ukiwa chuo, maisha ya mtaani unachukulia ni mepesi, unakuwa na mipango mingi. Kumbe na maisha ya mtaani anakupimia, huyu mbwa akija mtaani tutanyoosha 1 2 3. Mimi nilikuwa na kwanza kabla hapo nilikuwa nataka niwe daktari. Kabla sijarogwa nilikuwa na hizo ndoto. Nilikuwa nasema brain surgery, kupasua ubongo watu. Naona malaika mtu leo atakuwa alicheka huko. Tumeshapata ambassador duniani. Na nikasema sifanye kazi chini ya mshahara wa milioni 10. Saizi nipo hapa nachekesha tu, sina muda. Na hakuna kitu ninamiliki zaidi ya vichekesho. Yaani hapa kilichobaki na msubiri tu Yesu arudi tuondoke zetu tu hapa. Sasa nimekaa Tegeta kule, nilikuwa naenda kuomba kazi mtandaoni kwenye page ya Ajira Zetu. Maana nilitoka Mbeya, nilipotoka Mbeya nimekuja Dar kwa lengo la kutafuta kazi. Unajua ukiwa mkoani ukija Dar, ukiwa mkoani Dar fursa ni nyingi. Makampuni mengi nini.
Nikaja Dar sasa. Nilipokuja Dar, ukishakuja kutoka mkoani kuja Dar, mitandao si najuaje, sema tapeli wanajuaje kama huyu ni mgeni? Nimeingia mtandaoni tu Facebook, nikakutana na page moja imeandikwa pata ajira chap chap. Mshahara kwa siku 80,000. Wakasema kikubwa ujue kusoma na kuandika. Nikasema watu wa Dar wazembe hadi hiyo wanashindwa. Wakasema njoo Mlimani City na 200,000. Bosi anataka 200,000 tena. Nikakopa kopa. Nikaenda Mlimani City nikawakuta pale. Nikamkuta mtu mmoja akaniambia kaa hapa nje tuongee na bosi. Kumbe kuna milango mingi mle bwana. Nimekaa kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Namuulizia mtu ananiambia humu anauza maua hamna kitu. Alafu sina hata 100. Nikaanza kutembea kwa mguu ili nirudi nyumbani. Wakanipa bahasha moja hivi na makaratasi, surname, middle name ndo amenipa naondoka nalo hilo. Nikafika pale pale Lugalo hasira nikatupa ile bahasha. Kumbe nimetupa jeshini, wanafanya usafi wenyewe. Wakaja pale wanajeshi. Nikakumbuka kuna mtu mmoja amesha kuniambia Mbeya, ukishikwa na wanajeshi singizia na wewe ni mtoto wa kamanda mwenzao, wanakuacha. Nikasema mimi ni mtoto wa kamanda Mwakyambiki. Kumbe huyo mzee mtaja kweli yupo jeshini. Ila alikimbia na bunduki wanamtafuta sasa. Ha, huyo ndo mtoto wake. Nikasema nilipogundua mzee anatafutwa huyo, nikaanza kubisha. Wakasema hata ubishi babake mtupu. Wanalazimisha sasa babangu kweli sasa wale. Nikaanza kulia, wakasema akilia ndio sura inakuja sasa. Sasa ikabidi niwapigie simu mtaani. Serikali ya mtaa wakasema mpige simu kiongozi wa kijiji. Nikampigia mwenyekiti Baba Andrea. Aliposikia wanajeshi akasema eti yuko Bunju. Nikampigia mjumbe akaja amekaa ng'ambo ya barabara anauza wanajeshi. Semeni hakuna wasikia, hataki kusogea naye. Wakamwambia huyu namfahamu, akasema sura yake sio ngeni. Ah. Kwa hiyo wakanizingua wakaniachia. Ya, mimi form 4 nilifeli kusema ukweli. Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Na ndio maana na huwa nawaza Mungu angeruhusu form 4 ukifeli unakufa. Kwa hiyo ukoo wetu angebaki mjomba peke yake. Mjomba ana vyeti viwili vya form 4. Kimoja hicho ndo hatukielewi, chekundu, si ndo kipoje hicho. Yaani hicho cheti mjomba alijitengenezea cheti ameweka A zote. Tanzania wani eti. Alafu anauza supu ya makongoro. Mimi kama unajua form 4 mimi nilikuwa nasoma, nilikuwa ni mwanafunzi wa science. Nilikuwa nasoma science. Unajua form 4 ukifeli, kwamba Tanzania ndio nchi pekee ambayo ina form 4 failure za aina mbili. Failure number 1 inaitwa at least. At least ni pale mhitimu ampata D mbili au tatu. At least mzazi anaweza kupeleka Amazon. Kasomea mapambo. Na hakuna wanafunzi wanasumbua status kama no graduate certificate. Yaani ukiingia status unachoka kidogo tu, it wasn't easy. Yaani mpaka mtihani wa kupamba nao unasema it wasn't easy. Failure number 2 inaitwa umelala yo. Yaani shule inakupa living peke yake. Hapo ukipata zero mzazi haongei sana, anakuwa mstaarabu. Anaongea nawe kama mtu mzima mwenzie. Unashangaa dingi anakuta sebeni anasema, ah, kwa hiyo mwenzetu una mpango gani? Aseme mtoto wangu, anasema yeye mwenzake tena. Na mimi ni baada ya kumaliza, nilipomaliza form 4 nilikuwa najua nitafaulu. Ndio maana nilikuwa nasoma pre form 5 PCB. Yaani kabla matokeo hajatoka mimi nishajisaishia muda. Nishachagua mpaka Ilboru, nishachagua hadi shule. Nilikuwa na tuition yangu hiyo. Masomo ya science, Konkara, tuition for science only. Na Miaboti, Milambati, Yunga Tech kwa nasoma PCB. Matokeo yametoka, mwalimu ana D3. Mwalimu wa tuition amefeli. Walikuwa wanafunzi 40, wakabaki watatu. Na wenyewe ni watoto wa sister. Wanalinda kijiwe yangu asiwe mpweke. Sasa ukishafeli form 4 lazima utamani kusafiri, si inakuwaje yani? Ili kuonesha watu kwamba bado uko fiti yani.
Maisha ni popote. Sasa mimi nikaenda Njombe. Na ndugu nao wakishajua ulifeli form 4 ukiwa unaenda kwao wanajua huyu mbwa ataondoka hapa, atakaa hapa. Kwa hiyo wakaanza kupasiana ndugu nao, kwa nini usiende Iringa kwa mjomba wako Piusi? Na kinachoumiza ukifeli form 4, kuna time unazoea tu ile hali ya kufeli. Unakaa mtaani. Kinachoumiza zaidi ni matangazo ya kujiunga na form 5 yale. Ukiwa unasikia sikia hapo umefeli. Ukiwa sebuleni peke yako, redio inatangaza mpira. Ukikaa na mzazi ndio anaanza kuleta matangazo hayo sasa. Unasikia tu CBG, PCB, eka. Sema eh. Na ile mzazi wamuongezea hasira wanamtagi mwishoni mwa matangazo, baba, mama, mlete mwanao. Na mwaka jana nilikuwa nataka nioe. Nilitaka nifunge ndoa mwaka jana. Niliunda group inaitwa Harusi ya Konkara 2025 kwa herufi kubwa. Kwenye mabano nikaandika "In God we trust." Lazima Mungu ahusike hapo. Wakaniambia bajeti yako shilingi ngapi? Nikamwambia milioni 30. Hata sijai kuziona. Nikaandika tu. Wewe una shilingi ngapi? Nikasema 170,000. Kamati ilichoka. Wakaanza kuleft wana kamati sasa kwenye group la harusi. Ima chakula left the group. Tukabaki wawili group zima, mimi na mjomba Piusi tu. Sasa mjomba akinywa visungula ndio huwa anachat kwenye group. Mjomba akawa anauliza, jamani, ili jambo letu wote tuko wawili. Leo kwake, kesho kwetu. Afa akaniambia eti, "Uncle, njoo DM nikwambie kitu." Asanteni sana, naitwa Konkara.